Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Jado Trending tunakuletea zile tetesi ama zile habari ambazo zina trend ama zime make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Yes, as we know kwamba mtoto wa Zuchu amekuwa akimake headline now yafikia wiki sasa au zaidi ya wiki moja amekuwa akitrend mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Huyu mtoto ambaye ni mtoto wa maajabu ama ambaye tuseme amezaliwa kimiujiza. Mtoto ambaye katengeneza pesa nyingi, lakini sasa mtoto ambaye kawa superstar akiwa tangu mdogo sana. Kabla hatujaenda mbali, lakini naomba tu nikukumbushe kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu ambayo sisi tunakuwekea hapa. Yes, mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ameibuka kama mtoto ambaye ametumia muda mfupi sana duniani, lakini akajizolea umaarufu mkubwa sana na kutengeneza pesa nyingi sana. Sasa ishu kubwa ambayo mimi nataka kukusanua sio kama ishu kubwa ni kuhusu mtoto wala nini. Ishu kubwa ni kwamba yule mtoto tangu amezaliwa kumeonekana kama kuna chuki ambayo iko baina ya mamake Diamond Platnumz kwa maana ya mama Dangote pamoja na Zuchu. Lakini sio mama Dangote tu, yani mama Dangote pamoja na mtoto wake wa kike Esma Platnumz wanaonekana kumchukia Zuchu kwa sababu tangu harakati za mimba Zuchu anaposti mimba kwa mara yake ya kwanza. Ikumbukwe tu kwamba Zuchu alikuwa kaficha mimba yake kwa muda mrefu, so alivyoamua kuweka wazi kwamba mimi nina ujauzito, tangu siku hiyo mama Dangote wala Esma Platnumz hawajawahi kujihusisha chochote, ikiwepo labda kumposti kwenye mitandao ya kijamii ama kumuishi kwamba okay, it's good thing, ni kitu kizuri, hongera. No, mpaka imefuata sherehe ya baby shower, ikaisha sherehe, lakini pia ikaja akajifungua Zuchu. Familia Diamond Platnumz imekuwa iko mbali sana na Zuchu. Sasa big issue ni kwamba mamake Zuchu, huyu ni bibi Khadija Kopa, ameibuka na kusema kwamba hataki mjukuu wake aitwe Sanura. Ikumbukwe kwamba huyu mjukuu wake ama mtoto wa Zuchu, mjukuu wa mama Dangote, ilikuwa anatakiwa aitwe Sanura, jina ambalo ndo jina la mama Dangote, ndo jina ambalo lilikuwa limepredictiwa kwamba huyu mtoto apewe. Lakini sasa mamake Zuchu akaibuka na kusema kwamba hawezi mjukuu wangu mimi apewe jina lako, haiwezekani. Ikumbukwe kwamba wana beef kati ya hawa watu wawili, wana beef, yani familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz kwa maana ya wazazi wana beef. So Khadija Kopa aliposikia tetesi za kwamba mtoto anatakiwa aitwe Sanura, akasanuka, akasema mimi siwezi kukubali mjukuu wangu apewe jina lako. Bora atafutiwe jina lingine, lakini sio kuitwa Sanura. Amepinga vikali sana maamuzi hayo ambayo yalikuwa yametolewa kwamba mtoto apewe jina la bibi yake. Lakini of course kukataa kwa Khadija Kopa watu wengi wamempongeza kwa sababu mama yake Dangote ambaye ndio bibi wa mtoto ameonekana kuwa karibu sana katika process zote mpaka huyu mtoto anakuja duniani. So kutokana na hicho ambacho alikifanya, binadamu nao wameamua kumhukumu kwamba yes, huyu mtoto hastahili kuitwa Sanura kwa sababu bibi yake ni mtu ambaye alikuwa mbali, hakujali kuhusu Sanura kuja duniani. So that's why walimwengu wakamhukumu Dangote moja kwa moja kwamba haiwezekani huyo mtoto apewe jina lake kwa sababu ya hicho ambacho amekifanya. So habari kubwa ambayo imehappen ndo hiyo kwamba mama yake Zuchu, mama yake mzazi Zuchu Khadija Kopa amekataa kwamba huyo mjukuu wake asiitwe Sanura, jina ambalo ndo jina la mama Diamond Platnumz ambaye maarufu Mama Dangote. Kwa hiyo ishu kubwa ndo iko hivyo. Sasa hatujui itakuwaje, maamuzi yatatoka ni yapi? Je, atasikilizwa au itakuwaje? Tuendelee kufuatilia hapa, kwa maana ndio sehemu pekee ambao utapata update ama mwendelezo wa hii ambayo nimekuletea leo. Kwa hiyo make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuletea hapa. Mimi ni Jado Trending, sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.